Serikali imezindua KANZADATA, mfumo wa ukusanyaji taarifa na takwimu za watu wenye ulemavu itakaowezesha nchi kuwa na takwimu sahihi za watu wenye ulemavu wa aina yoyote ili kuiwezesha serikali kuwahudumia na kushughulikia matatizo ya kundi hilo kwa usahihi zaidi tofauti na ilivyo sasa. Tupe taarifa zaidi.
Aidha, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa wa Mara unaongoza kwa kuwa na asilimia kubwa ya watu wenye ulemavu, ambapo asilimia 15 ya watu wenye ulemavu nchini kote wanapatikana kwenye mkoa huo, ikifuatiwa na mkoa wa Tanga ambao una asilimia 14.6, Ruvuma 13.5, huku mkoa wa Manyara ukiwa na asilimia 4.3. Akizungumza mara baada ya kuzindua KANZADATA hiyo kwenye ofisi ya Waziri Mkuu jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu watu wenye ulemavu Dr. Abdallah Possi amesema kupitia mfumo huo takwimu za watu wenye ulemavu kuanzia sasa zitakuwa zinakusanywa kwa wakati kwa kushirikiana na kaya, vituo vya afya, mashule, maeneo ya kutolea huduma za jamii, na kwa kuanzia mfumo huo utafanyiwa majaribio katika wilaya ya Bagamoyo, kata ya Mapinga.
Huu utakapokamilika rasmi sasa ushuke chini uweze kuwa accessible na mtu yote. Na kwa bahati nzuri tu, kwa mfano sheria ya watu wenye ulemavu, hii sheria namba 9 ya mwaka 2010 inazungumzia kuundwa kwa kamati za watu wenye ulemavu kuanzia chini kabisa kwenye mitaa, vijiji, halmashauri na mikoa.
Kwa upande wao watu wenye ulemavu wanasema kuanzishwa kwa mfumo huo wa ukusanyaji taarifa na takwimu za watu wenye ulemavu wanaamini utasaidia serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo kujua idadi ya watu wenye ulemavu na aina ya ulemavu walionao na hivyo kuweza kupanga mipango yao kwa uhakika.
Kwa muda mrefu sana tumekuwa hatuna takwimu sahihi za watu wenye ulemavu hususani wasioona kama moja kati ya makundi ya watu hao. Kwa hiyo tunaona kwamba kutokana na shughuli hii inayofanywa na serikali na tuliyofanya uzinduzi wake leo inatusaidia sana katika kuja kuwa na takwimu rasmi.
Nimejifunza mengi na kupitia kwa hii ripoti na nimehakikisha kwamba ninaenda kuhakikisha kule kwetu katika jimbo la Mombasa tumeweza kusukuma tuweze kupata hizi data, maanake bila data huduma haziwezi kupatikana kwa mipangilio inayostahili.
Kulingana na sensa ya mwaka 2012, takwimu zinaonyesha pia asilimia 10 ya Watanzania wote walio chini ya umri wa miaka 15 wana ulemavu wa aina moja au nyingine, huku zaidi ya asilimia 80 ya watu wenye ulemavu walio zaidi ya miaka 15 wanafanya kazi kwenye sekta ya kilimo. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.